Kuelekea kilele cha siku ya wanawake duniani, Umoja wa Wanawake wa Makanisa CCT Kakola wilayani Kahama wamepanda miti ya matunda na kivuli katika vituo vya polisi na kufanya usafi sambamba na kutoa misaada ya chakula cha kupunguza makali ya njaa kwa watu wasiojiweza na wenye mahitaji, huku wakilishauri jeshi la polisi kusimamia jamii kutunza mazingira ikiwa ni moja kati ya jukumu lao la kulinda watu na mali zao, miti na mazingira ikiwa ni miongoni mwa mali mtambuka.
Ya kuja kufanya usafi mahali hapa kituo cha polisi. Tunamshukuru Mungu kutupa fursa hii, maafisa wetu OCD, OCS pamoja na maafisa wote. Kweli tumeona upendo wenu, lakini sadaka yetu ni ndogo sana, ila tunaomba iwabariki. Tunatoa sabuni hii kwa ajili ya usafi wa mazingira mahali hapa, kwa ajili ya chooni. Tunatamani mazingira yetu yawe masafi, kwa hiyo tunakabidhi pia mifagilio kwa ajili ya usafi wa nje. Bwana Yesu asifiwe.
Tunamshukuru Mungu kwa namna pekee kupata ugeni wa siku ya maombi ya wakina mama kututembelea katika eneo letu la kituo cha polisi Msalala, eneo la Ilogi. Bwana asifiwe sana. Katika maisha ya Ukristo kama ambavyo tunajifunza katika maandiko matakatifu, utunzaji wa mazingira ndiyo jambo la kwanza kabisa. Na hata tulivyokuwa tukisema kwamba Mungu kabla ya kumuumba mwanadamu aliumba kwanza nini? Mazingira. Ndio akamuumba nani? Mwanadamu. Mazingira yameharibika kwa sababu ya dhambi. Mlichokifanya hiki ni uitikio wetu ambao umesema kwa mkuu wetu wa nchi kuhakikisha mazingira tunayarekebisha kwa kupanda nini? Miti. Na ili mmelitimiza leo.
Niendelee kuwasisitiza sana mabadiliko ya hali ya hewa katika maeneo yetu haya, nadhani wote mnayaona na ni mashahidi. Kwa tuendelee sana kutunza mazingira, kupanda miti kwenye maeneo yetu ili walau sasa mazingira yetu yawe ni rafiki na tuweze kuhakikisha ya kwamba tunawekeana mkakati wa kila muumini na kila mwananchi kwenye jimbo zima la Msalala na maeneo mengine kujiwekea utaratibu wa kuendelea kutunza mazingira, lakini pia kupanda miti kwenye maeneo yetu. Kwani jukumu hili linaanza na mama. Akina mama oye!
Tumeuona upendo wenu mkubwa sana ambao umefanya, na sisi tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana ninyi hata kwa njia ya maombi, lakini pia hata kwa kutoa taarifa ili kuona kwamba nchi yetu inaendelea kuwa na amani. Tulipoanza umoja wetu, tukaona kwa siku ya leo tuje kituo cha polisi na sana tuonyeshe namna ambavyo serikali inahimiza, lakini pia Mungu wetu anahitaji tufanye nini. Kwa hiyo tunapanda mti wa matunda ili baadaye maaskari wetu, wafanyakazi wetu wa serikali wazuri waweze kuwa wanakula matunda.
Kutoka katika kituo hiki cha polisi Bugarama, Msalala wilayani Kahama, mimi ni Frank Mshana, ITV.